Maisha yangu yamekuwa mzigo. Kila kukicha ni maudhi, mateso na dharau kwa wanadamu. Niliamini shule ilikuwa mzazi wangu mwingine, maana niliamini shule ni tumaini jipya maishani, ambapo nilihisi sitolipata tena. Shule kwanza, nikiamini ndiyo mwokozi wa maisha yangu. Hali hii nilijua itafika mahala pakuwa historia kwangu. Imepita miaka mingi mno, hali yangu imekuwa ikidhoofika, lakini bado nahisi siko sawa sawa.
Yes.
Good morning, boss.
What time were you supposed to be at work?
Early in the morning.
And what time is it?
Around 6 a.m.
And what time is it now? Work.
Sorry, boss. On my way coming, there was a traffic jam. And the traffic was caused by a road accident, so I supposed to wait until the traffic was being cleared.
Will you shut up? Were you going to a road accident scene or you are coming to the office?
But it's not my fault.
Whose fault? Me?
And I'm sorry.
You are fired.
What?
I said you are fired.
Sorry, boss. Did you mean it?
I cannot keep someone who steals.
Thief?
Yes.
What do you mean by saying I'm a thief?
You don't remember about yesterday's incident?
Seriously, I don't know anything about yesterday's incident.
Entrance, exit. Get out!
Okay, boss. What about my benefit?
What benefits? Wonder shall never cease. You owe me benefits? What benefits?
My benefit, of course.
Do you owe me anything? Wewe kijana uko na akili mbaya. Toka. Toka! Na nisiwahi kuona hapa tena. Mwangalie. Benefits, benefits. Benefits my foot. Nonsense.
Mweupe wanakwenda wapi hao? Hodi hapa. Hodi hapa. Oh, mshatoka ndani ya nyumba eh? Shakuwa vizuri. Na mwadhibu leo leo. Mtanipa pesa yangu mpite mkatae leo siondoke mpaka. Sijaribu kupiga simu kama watapatikana hawa. Maana mtaa una wapangaji wajanja sana. Aha, wa kwanza patikani. Nimesemaje? Sijaribu wa pili huyu. Ah, wa pili pia patikani. Kuna mpanga njama gani hawa? Na mimi siondoke hata kama kuna kiti hapa. Mama yangu, watatu pia patikani. Habari ya kushinda. Hata salamu zako sitaki mimi.
Kwa nini tena?
Kwa nini umezima simu alafu?
Network mzee wangu.
Nilimwambia lini juzi kwamba mimi leo nilikuwa naja.
Lakini sasa mambo nishaongea naye mzee wangu. Hatuna maana hiyo.
Kijana, mwezi wa pili hamjanilipa pesa. Na hao wenzako pia wameenda wapi? Simu hampatikani. Mpangaji wangu.
Kila mtu yuko na kazi yake mzee wangu. Basi nakuomba sana mzee wangu.
Wafikiri hii nyumba nimejenga na mate?
Nipe angalau siku mbili tu. Tafadhali mzee wangu, niko chini ya miguu yako. Naomba nipe siku mbili tu.
Eti uko chini ya miguu yangu. Hata kama juu ya mikono yangu.
Niko chini.
Nataka pesa yangu.
Tafadhali. Mzee wangu. Usifanye hivyo bwana, usifanye hivyo. Nakuomba unisamehe mzee wangu.
Hii nyumba ni yangu, si yako.
Usifanye hivyo.
Nimekusamea siku nyingi japokuwa huruma niko nayo.
Tafadhali nakuomba sana mzee wangu.
Mchezo sana pumbavu wewe.
Nakuomba sana mzee wangu, usifanye hivyo.
Waniomba nini leo? Kuna cha msamaha babangu.
Nisamehe, nisamehe.
Nimechoka, nimechoka, nimechoka.
Nisamehe mzee wangu, nipe siku mbili tu.
Kwa msalaba mwekundu huu.
Nipe siku mbili tu.
Nitakusamehe mpaka siku gani?
Nipe siku mbili tu.
Chukua bag zako babangu.
Tafadhali, tafadhali.
Sitaki mpaka pesa yako. Afadhali niweke ndani.
Nakuomba siku mbili tu.
Mwaniudhi. Hizo bagi zingine ziko wapi? Nitakusamehe.
Tafadhali, nakuomba nisamehe.
Hapa si Red Cross hapa. Nimechoka na kijana. Wasikia?
Nakuomba mzee wangu, nisamehe sana.
Hakuna cha msamaha babangu. Leo nimekuambia na watoto wanane basi mimi.
Kwa mimi ni kama mtoto wako. Mimi ni kama mtoto wako.
Watoto wa tisa. Na siwezi.
Nakuomba sana mzee wangu, usifanye hivyo.
Ah.
Niko chini ya miguu yako mzee wangu, nakuomba.
Njoo juu ya mikono yangu. Kwa heri eh?
Nakuomba. Fast mover. Samiti enda wapi leo? Fast mover. Usifanye hivyo, sio kama Uhuru Kenyatta bwana. Ametufungia kila kitu Kenya hii. Ah.
Ee Mola, mbona umenitupa hivi? Kila nikikaa nikifikiria matatizo, huwaga nakata tamaa na kuhisi kwamba kesho nitaingia kaburini. Wanasema kabla ya kuruka agana na nyonga, lakini mimi nimefika mwisho. Mungu wangu, wahenga wanasema kuwa Mungu hamwachi mja wake, ila mimi mbona umeniwacha nakaa nikiteseka hivi? Mama yangu aliaga dunia, baba yangu sijui mahali alipo, dada yangu sijui hata anafanya nini. Jamani, maisha yamenichanganya, sina mbele wala nyuma, sina mgongo wala kiuno. Ama kweli nimegeuka kitunguu, kukaangwa katika kikaango, tena kile cha kupikia biriani.
Mbona mwenyewe hivyo?
Usijali, ni hali ya maisha tu.
Hauko sawa. Na tena naona unawaza sana. Ile tambua kuwa mkaa kimya kifo mumbua.
Nafahamu hilo kaka. Nawe tambua kuwa kwamba mambo mengine huwa personal.
Mozesi, wewe ni kama kaka yangu. Tunashare kila kitu. Sioni haja ukinificha hiki.
Kwa kuwa umekuwa mdadisi sana, itabidi tu nikuelezee. Sisi tuko wawili katika uzao wetu. Mimi nikiwa mkubwa na mwenzangu akiwa mdogo.
Moses, Moses, Moses.
Naam mama.
Niletee maji mwanangu. Mwanangu, kuna kitu ningependa kukuambia.
Kitu gani hicho mama?
Mwanangu, katika uzao wenu mko wawili, wewe ndio mkubwa na mwenzio ndio ni mdogo. Mwenzio anaitwa Masi na baba yako anaitwa Joseph James. Watu wanapenda kumwita Triple J.
Mama, mbona sikuelewi?
Mwanangu, mwanangu, hiyo ni stori ndefu, ila nataka ujue mko wawili. Mwenzio aliondoka na baba yako.
Mama, unazidi kunichanganya.
Mwanangu, hiyo ni hali ya kawaida, ila nataka ujue, usisahau kumtafuta dada yako ukiwa mkubwa, anaitwa Masi.
Mama! Mama!
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
What? Unataka kusema kwa dada?
Ndiyo, ila kwa sasa sijui mahali alipo.
Usijali Mozesi. Hayo yote ni mambo ya dunia.
Okay.
Mozesi.
No.
Guess what?
Watch.
Watea bana.
Sijui.
Nimekutafutia kazi hotelini na kesho naanza rasmi.
Ati nini?
Nimekutafutia kazi.
Kweli Dila? Oh my God. Nakushukuru sana Dila, nakushukuru sana sana sana. Ungejua venye umeniokolea, afuka nimesota kiasi ya kuwa ni ajabu. Ai! Nakushukuru sana Dila, sina cha kukupa ila nakushukuru sana.
Usijali, hapo awali nishakwambia wewe ni kama rafiki yangu.
Nafahamu hilo kaka, lakini nakushukuru sana, sina cha kukupa. Mwenyezi Mungu tu peke yake ndo atakulipa. Oh, thank you God.
Usijali rafiki yangu. Acha tuweke ngoma, tu celebrate.
Haina shida.
Kiasi.
Fanya mambo yako.
Usijali.
Sitazame kasoro, utanitoa roho, nione huruma mama. Maybe one day utakuwa na mimi, one day utakuwa wangu, maybe one day utakuwa na mimi, one day utakuwa wangu. Ila nikijumlisha na kuondoa jibu ni wewe, unanitoanisha, unaniboa nielewe. Kila nikijumlisha na kuondoa jibu ni wewe, unanitoanisha, unaniboa nielewe. Mbona wewe utakisema, mbona wewe utakiongea, mbona wewe utakisema, mbona wewe utakiongea, unanichanganya sikuelewi, eti nikupe muda we mama we, Nichanganya sikuelewi, mimi nikupe.
Kichula, mbona gari chafu?
Sasa Dila, uliniambia madam atengese, mbona sijamuona?
Madam ingia sasa hivi. Pia mimi mwenyewe nilikuwa na expect sasa hivi.
Umejaribu kuwasiliana naye akwambia nini?
Nimempigia simu akaniambia sasa hivi yuko njiani yuaje.
Okay. Sawa, basi tumsubiri, hakuna shida.
Kwanza hata madam mwenyewe ndio huyu aje.
Ndio huyo. Sawa sawa.
Hello.
Hello. Karibu madam.
Thank you.
Ah, Jennifer, huyu ni Moses. Na Moses, huyu ni Jennifer. Ama Madam Jennifer.
Nice to meet you, madam.
My pleasure.
Jennifer,
Oh.
kama tulivyoongea, kijana ndiye huyo. Mimi naomba niwaache ili mkaweze elewana.
Okay, Dila, haina shida. Ila usisahau kunipitia baadaye.
Ondoa shaka kabisa.
Okay, sawa.
Okay, ondoa shaka.
Sawa. Okay. Moses.
Naam.
Okay, wacha niketi hapa. Niangalie mandhara hapa vizuri.
Haina shida madam.
Tuongee vizuri. Moses, kama Dila alivyosema anaitwa Jennifer, ama ukipenda unaweza niita Madam Jenny.
Nashukuru kufahamu.
Moses, ningependa kujua umefikia kielimu mpaka wapi?
Naam. Madam, kusema na ukweli, mimi nilifikia darasa la 8 pindi tu mamangu alipofariki nikiwa na miaka 17.
Oh, pole sana.
Nashukuru.
Okay, alafu mahali kama hapo unaweza fanya kazi kama gani hivi?
Naam. Madam, kusema na ukweli, kazi yote mnaweza fanya tu. Ila mradi tu nimridhishe mbosi wangu na kazi yangu ninayofanya vizuri.
Moses anifurahisha sana. Okay, sawa, haina shida. Twende kuonesha mandhara hapa ili uyajue na ukaweze kuanza kazi. Sawa?
Nashukuru.
Mbona nahisi tofauti? Jenifa mimi sijawahi kufanya mapenzi toka kuzaliwa kwangu, ingawa wanaume wengi walinifuata na kuwakataa. Hivi kweli nampenda Moses? Hivi kweli nampenda? Mbona haraka hivi? Je, Moses anahisi kama ninavyohisi? Nitajuaje kama anahisi kama mimi? Ama kweli moyo ni ficho la siri. Waswahili wanasema kipendacho roho hula nyama mbichi. Nampenda sana Moses, na nitamwambiaje kama nampenda? Mbona silali? Ama
Halo secretary. Naomba upigie Jennifer aje ofisini mara moja, sawa? Haya. Peter.
Shikamoo baba.
Marhaba mwanangu.
Baba, nimepata habari kuwa wanitafuta.
Ndio.
Kuna nini tena?
Ah, hamna mwanangu. Nilikutamani tu. Na halafu nilisikia kwamba watafuta kijana wa kazi. Vipi ulipata?
Ndiyo baba, nilipata.
Unamwona vipi? Mzuri kweli?
Ndiyo, ni mzuri and he's hardworking pia.
Oh, really?
Yes, Dad, do I ask him?
I just want to know, my dear. You know that you are my only daughter. So anything you do, I'm 100% concerned.
Really?
Yeah.
Thank you, Dad. Alafu Dad, si untuweka outing leo ka lunch.
Ah, ondoa hofu mwanangu, ondoa shaka.
Thank you.
Ndio, wacha nimpigie secretary. Halo secretary. Unaweza fika hapa ofisini mara moja? Ndio. Harakisha. Secretary. Atatosha tosha mama. Usije. Mimi hata natoka. Sawa mama. Mom, mimi naona tutoke.
Okay, Dad.
Ndio bwana.
Mfanya nini? Shinda bwana.
Shida nini kwani? Kwani shida?
Kwanza vipi Moses, niambie. Mbona kuja mapema kutoka kazini na si kawaida yako?
Nashukuru Mungu bwana. Kazi iko poa, ni kung'ang'ana tu.
Heri kung'ang'ana kakangu, kung'ang'ana. Maana sasa ni kubaya. Hakuna hela kabisa yani.
Ondoa shaka Dida. Sasa nijue mwenyewe.
Nakujua wewe ni jembe.
Hapa ni kazi kwenda mbele.
Poa bwana, naaminia wewe ndio mti.
Ila Dida, nilisikia kwamba mwenye nyumba amekuja kudai kodi yake, vipi?
Ni kweli. Nilisahau kumpelekea ile hela yake, lakini sasa niko poa.
Ningeshangaa maana pesa nilikupa tokea mapema.
Ni kweli, lakini mimi nilimpa pesa yake. Ila Moses, umenikumbusha kitu
Kitu gani tena?
kuhusu madam.
Madam fanya nini?
Moses, madam alinituma kwako, anaomba kutoa outing.
Dila. Madam na mimi wapi na wapi? Hiyo ni ndoto, naomba uzinduke katika ndoto yako. Hiyo haiwezekani.
Moses, mbona hutaki kuniamini? Eh?
Na kuamini ila hiyo hebu
Moses, Nakwambia ukweli mtupu.
Kidogo kidogo kidogo. Hello, madam. I'm fine. Yeah. Ila itakuwa ngumu. Sawa, haina shida, basi nitakujibu tu kesho. Ah, sawa sawa.
Kuna nini Moses?
Ni madam. Hata naomba kutoka na mimi.
Si nikwambie? Si nikwambie? Listen to me my friend. Hii ni bahati. Usilalie mlango wazi Moses. Maana Mungu akiamua kukupa, achague atakupa vipi.
Ila ni mambo mazuri kweli.
Sidhani kama Jennifer yule namjua mimi anakutia mambo mabaya.
Okay. Haina shida. Poa. Acha nitajaribu. Maana unajua wadosi ni hao hao.
Si ndio hivyo?
Otherwise kunapika nini leo? Naona kamchele mchele pale.
Nimeenda kanunua pale juu.
Una wasi.
Moses, naweza kuona mara moja?
Naam. Ngoja basi nirudishe sana afu nakuja madam.
Sawa, haina wasi.
Naam madam. Naam.
Natumai swala langu lilifuatilizia.
Ndio madam.
Limefikia wapi sasa?
Madam, kusema kweli hilo ni jambo gumu sana.
Moses, wewe mwanaume, jambo gumu kwa nini?
Madam umeniweka katika wakati mgumu sana.
Okay, fanya hivi.
Ah.
Kesho nitakupitia nikupate pale msikitini tuende zetu outing.
Wow. Wow.
Please.
Sawa. Haina shida.
Okay, sawa, kaendelee na kazi zako.
Ah. Sawa. Sasa basi niendelee na kazi.
Sawa, haina shida.
Mara ya kwanza kumuona tulikuwa tukisoma enzi zile, hapo moyo ukazima kwa kusema nimepata yule yule. Pole pole nikasonga, hebu dada nipe jina nijivune, kote kote nikaringa, nikiona nimepata kipenzi we akisema nipigie nipigie, sabuni kopa nyumbani nikimbie nimfitie za duka yale mapenzi kitoto, tukaringa na vipoto, kuhepa mkongoto msoto na vikwazo, yale mapenzi kitoto, tukaringa na vipoto, kuhepa mkongoto msoto na.
Jennifer. Jennifer. Jennifer.
Dad.
Yes.
Shikamoo baba.
Marhaba. Nini kimekukumba leo? Mbona mapema saizi na si tabia zako kwa nyumbani saa hii?
Baba, niko mzima, niko sawa.
Uko sawa?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Basi sawa. Mimi leo kidogo ndo sijisikii vizuri.
Una nini baba? Nini mbaya baba?
Maumivu tu.
Umwa na nini?
Kichwa kinaniuma sana leo.
Na umempigia daktari wako?
Bado.
Sasa mbona baba? Acha nipigie basi. Simu iko wapi nayo? Wewe ni busy.
Waongea hapa na mtoto wa mzee Bilton. Ya, alikuwa anakuomba mara moja ufike nyumbani, baba hajihisi vizuri. Nakuomba tafadhali harakisha. Okay, sawa. Masaa mawili? Ah, no daktari, hayo masaa ni mengi sana. Okay, sawa. Wakati mwema. Daktari anakuja.
Jennifer, what is say?
Utapona baba, relax. Sawa.
Ndio mwanangu, kitaacha tu.
Acha mtumaishie upikiwe kahawa. Mwanamisi! Mwanamisi! Dad, ngoja nakuja.
Haya mwanangu.
Mbona mzee shamra hivyo? Unani?
Baba, kwani umesahau leo lini?
Leo si Sunday.
Sasa umesahau kwani? Madam leo iwaja.
Da! Ilikuwa nimesahau mwana.
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Ah, basi vipi hata chakula vipi ya lunch bana?
Utasha jiko mwenyewe bwana. Wewe shati yangu iko wapi ile manzee kwa nimeweka hapa?
Ulikuwa umewakabati pale chini.
Sikuweka kwa kabati baba, nimeweka kwa hii, nimeweka kwa
Niangalie vizuri wewe.
Da.
Ilikuwa iko hapa hapa na yangu hapa.
Hata ndio huyo madam. Halo. Ah, madam. Poa bwana. Hata ndo najitayarisha tayarisha hivi. Sawa. Hata natoka. Natoka. Sawa sawa. Wewe baba.
Mbona haraka haraka lakini hivyo jamani.
Wewe utajua mwenyewe bwana. Sasa mbele mbele.
Sasa uniachie hata shilingi nini 20 bana. Wewe Moses. Moses. Poa bwana.
Kuja mapema.
Nyingi. Siku nyingi bana.
Mimi niko ila seme tu nimemiss kwa kazi na wewe. Najua kwa kazi tuko pamoja. Bwana najua nafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo ukiwa pale karibu yangu najua nafanya tu kazi na motisha mzuri.
Usijali. Sawa.
Niambie, unaenda uko poa, unanipeleka wapi leo?
Mzima lakini. Usijali.
Mpaka wapi?
Usijali mpenzi.
Sijali kwako nanipa kidogo na shauku.
Surprise.
Oh, really?
Yeah.
Sawa. Enda na nimependa umekuja. Umependeza?
Ah, really?
Na umependeza.
Thanks. Pia wewe umependeza.
Oh.
Kweli.
Serious?
Umependeza.
Imagine hata sijachana, sijafanya nini, nimetoka mbio, umenipigia simu nikatoka mbio.
No. Umependeza sana.
Asante. Najua ndo kila kitu, ukishaniambia.
Dad.
Yes, my daughter.
Shikamoo baba.
Ba, binti yangu. Haya, kuna nini?
Dad, I'm happy.
Hebu niambie basi.
Guess what?
Mimi nakumbuka nilikwambia kwamba utafute mchumba.
Dad, nimepata mchumba.
Naam.
Ndio baba.
Sasa si ningetaka basi nimuone.
No dad, ameenda nchi za nje kikazi. Huwezi muona baba.
Binti yangu, unakumbuka kwamba wewe ndio mwanangu wa pekee. Sasa kuna umuhimu sana kwamba mimi ningetaka nimuone.
Yeah.
Singekubali upate mchumba huko huko bila mimi kunionyesha.
Dad, utamuona lakini sasa ameenda kikazi na kwa meeting, hawezi shika simu. No communication, Dad.
Na ikiwa sasa yeye hawezi kupatikana kwa sasa hivi au siwezi kumuona, kwa nini masaa ya jioni baada ya meeting uwasiliane naye?
No dad. Ako committed.
Yuko committed?
Yes, but soon akifika nitakwambia baba utapatana na yeye.
Hapo unaniambia nini binti yangu? Jennifer, what are you trying to tell me?
Dad.
Ah, no, haiwezekani. Mpaka mimi nimuone.
Dad. Kila siku nasema nitafute mchumba, nimetafute mchumba Dad.
Mimi nimesema Jennifer.
Ah.
Wewe si msichana wa Kiafrika.
Yeah.
Eh? Haya, sasa katika mila na desturi za Kiafrika, mchumba anapopata msichana, lazima mchumba yule awasilishwe kwa wazazi wa msichana.
Dad, I understand.
Haya, sasa itatakikana ifanyike hivi.
Just nimekwambia ameenda kikazi Dad, atakuja.
Sijui kama Jennifer unanielewa.
Dad, I understand.
Mimi ndio babako niliyokuzaa. Sasa you should understand what I'm trying to tell you. Right?
No, Dad.
Basi kama ni hivyo haiwezekani. Hakuna uchumba.
No, Dad.
Hakuna uchumba hapo.
Dad akikuja mimi nitakuintroduce kwake. Dad ameenda kikazi.
Nimekwambia Jennifer, nimekwambia Jennifer. Hakuna uchumba.
Dad.
Kama sitamuona na kama hakuna mawasiliano nitakayowasiliana naye nikasikia hata anazungumza namna gani, ila haiwezekani.
Dad, nimekwambia atakuja Dad, nitakuintroduce kwake.
No, Jennifer. It's very much impossible.
Dad. Sasa Dad, kila siku nasema nitafute mchumba, nitafute mchumba, nimepata sasa hivi wanaongea mambo yako Dad.
Lakini katika yale ninayokuagiza unifanyie,
No. No, Dad.
nimesema Jennifer haiwezekani. Na ukielewa vizuri sana, you are the only daughter ambalo kila kitu chochote unachofanya mimi nahusika 1%. Haiwezekani, nimesema Jennifer. Uende wapi, ufanye nini, ulie, haiwezekani. And that's all. Unafikiria tutatoka huko tu niambie, dad, nimepata mchumba, nimepata mchumba, I'm happy. Nikusikilize? Hapana, ninazo taratibu zangu nikwambie uzifuatilie. Na kama haiwezekani, haitawezekana. Siwezi kupoteza rasilimali yangu wewe ukiwa msichana wa pekee.
Alafu sasa hati uolewe, una mchumba tu uolewe bila yeye kumuona. Ni wapi hiyo ilifanyika katika dunia hii? Wazungu wanayaweza hayo, lakini kwangu hasa hasa Kiafrika, katika mila na desturi haiwezekani. Jennifer, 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 please. Jennifer, cool down my daughter. Pole nimekukemea, lakini hilo ni jukumu langu. Na nipasa kwamba nifanye vile vilivyoko wajibu wangu, hasa hasa kwako, ukiwa wewe ndio mwanangu wa pekee. Nakutegemea sana msichana wangu. Sasa haiwezekani kwamba niachilie tu hivi hivi. No. Lazima chochote unachofanya mimi niwe nahusika 100%. Sijui kama umenielewa Jennifer. Jennifer, my good daughter. Umenisikia? Cool down. Mama, wipe out your tears. Cool down.
Dad, I promise you. Akikam, I'll introduce to you.
Na usisahau kwamba yale yote nimekuambia yawe yatakuwa ni yenye kutekelezwa. Bila mimi kumuona mchumba wako, hakuna hatua zingine naweza kufuata.
Dad, I promise. I'll introduce to you.
Sawa sawa mwanangu, nimesikia.
Thanks, Dad.
Asante. Oh my daughter. I say thank you so much.
They say that it's a matter of trusting before love has a chance to begin. And it's never simple. Faithless hearts can cripple, and only a strong love survives.
I know they say that it's such a fine line between giving up and giving in. Ah, but once your heart's been in it, you just can't forget it. It's like nothing that you felt in your life.
We got real love, not infatuation. Real love, our heart's celebration. I love you.
You know I love you too.
Real love, not an imitation. Real love, you're my destination. Baby, you and me, we got everything.
Yaani kwanza umekumbuka kitu. Unajua tukia tuanze mapenzi yetu mimi na wewe ni siku nyingi sana. Unafikiria nini kuhusu mimi na wewe? Unapanga nini? Kuhusiana na wewe?
Umenikumbusha kitu Mwatu.
Ati?
Harusi yetu imewadia.
Una maana gani kusema harusi yetu?
Harusi imewadia.
Unaona bebe?
Nini tena?
Unapenda kufanya vitu vyenu peke yenu peke yenu, hujanihusisha kabisa na hili swala. Hata ushanikasirisha kwanza. Kwanza ondoa vitu vyako hivyo kabisa.
Sasa beba la ufurahike, unakasirika, sasa unakasirishwa na nini?
Oh, nakwambia ondoa vitu vyako hapa, sitaki kabisa. Sitaki, sitaki.
Acha hivyo basi na cheka na smile.
Sitaki. Wewe endelea tu kufanya hivyo, hebu niinue kwanza.
Maya.
Our heart celebration. I love you. You know I love you too. We got real love, not an imitation. Real love, you're my destination. Baby, you and me, we got everything we need. We got real love. We got real love, not infatuation. Real love, our heart's celebration. I love you. You know I love you too. Real love, not an imitation. Real love, you're my destination.
Ama kweli Moses ameniingia moyoni sana. Huyu ni Moses na huyu ni mimi. Harusi yetu itafika lini lakini? Sawa.
Our heart celebration. I love you. You know I love you too. We got real love, not an imitation. Real love, you're my
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwanza ningependa kufurahi na kuwakaribisha wageni nyote ambao umefika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Siku ya leo ni siku ya furaha sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya Jennifer na ndugu Moses. Kabla sijaendelea, ningependa kusoma kitabu cha Mwanzo kifungu cha 18. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana asifiwe.
Amen.
Kifungu cha 24. Kwa ajili hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Basi ningependa kwenda moja kwa moja kuuliza kama kuna mtu yoyote ambaye ana swali ama shauku kuhusu kuunganisha kwa ndoa hii. Kwa mara ya kwanza, je, kuna mtu yoyote anaye pingamizi kuzuia kuunganisha kwa ndoa hii? Kwa mara ya pili, je, kuna mtu yoyote anayepinga kuunganisha kwa ndoa hii? Kwa mara ya tatu na mwisho, je, kuna mtu yoyote anayepingamizi la kuzuia kuunganisha kwa ndoa hii?
Pastor, I say no.
What?
I say no.
Dad?
Yes?
What do you mean?
I mean he is your blood brother.
My blood brother?
Yes, your blood brother.
No, Dad, it can't be.
And he will still be your blood brother, Mom. Oh, my Lord. My daughter. My daughter, what's wrong with you?
Ayaya. Ooh. Hicho kiburi na choyo, haki wewe soloyo, wasiwasi wa moyo unanipa mama, mbona baby we mchoyo, usitazame kasoro.